Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Mpaka tuje hapa hii kero tunaiona. Kitakachokuja ni polisi kuanza kuja kuhangaika na wananchi huku, naichukulia kama ajenda ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi mara moja na naishi. Na nitampelekea mheshimiwa DC, alikuja mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa. Sasa mimi niwaahidi kwamba haya masuala yatafika kama yalivyo, kwa sababu mengine nataka tu ile kamati ya usalama ya mkoa kukaa, lakini hapa kuna serikali ya kijiji ambayo ina maamuzi. Kwa mfano mtu anawavamia hapa, anakuja na mifugo yake. Mimi nasikitika sana kuona mtu mwingine anakuwa msaliti hapa hapa. Sasa hapa hamtakuwa na amani kama ndio hivi mnavyoishi. Sasa mimi nataka tu viongozi kwa kweli, kwa sababu hapa wananchi ndio hawa na viongozi ndio sisi. Kama unakuta sasa wananchi wanapiga biti hadharani kama hapa kwenye mkutano kama huu, na unakuta mambo ni kweli, basi sisi tuna matatizo. Tuna matatizo. Tutaleta maangamizi hapa, na watu tabia ya kuchoka wanayo, hatutaki wafike huko sisi. Kwa hiyo sisi ujio wetu hapa tumeshaona hapa kuna taa nyekundu inawaka hapa. Na sisi kwenye kuchukuliana hatua, hata mimi nikikosea nachukuliwa hatua na URPC wangu, uongo?
Amina, amina baba.
Kwa hiyo kwenye kuchukuliana hatua huwa tuangalie wewe una nafasi gani. Sheria za nchi zipo. Ukikengeuka sheria na kutafuna. Ili mradi tu kinachosemwa ni kweli. Labda kama wananchi wanachosema sio kweli, mimi siwezi kuhukumu. Lakini hapa tutakachokifanya lazima tu kule ije kamati ifuatilie haya masuala haya. Tuone kabisa peupe ni hapa, lakini tunaomba mjitokeze kama hivi hivi, tutafanya uratibu.
Kwa jina naitwa Abigail Yohana Ndago. Mwenzenu mimi kero yangu, tulipewa mashamba na serikali. Shamba lile ni la kwangu, nina miaka karibu ya miaka 3 toka tulivyopewa na serikali. Mwaka huu nimejitwisha mbegu niende nikamwage. Nikafika lile shamba limelimwa na watu. Nikaanza kurudi, hili shamba limelimwa na nani? Ngoja nianze kurudi, nikaulizia wakasema hapa kuna Msukuma amelima. Nianze kufuatilia yule Msukuma nyumbani kwake. Nimejitwisha na mambegu, tuko na mwanangu. Tukakutana na jirani yangu. We baba mwenzangu, lile shamba langu nimefika limelimwa mpaka shambani kwako. Je, mwenzangu alikodi nani hili shamba? Akasema shamba gani? Lile kule tulikopakana. Akasema huna shamba. Sina shamba mimi. Shamba tuliopakana nilipewa kabisa na serikali. Akasema huna shamba. Unasema kweli? Kama ndo hivyo katafute kamati uilete hapa. Na mimi pale nyumbani ndo mimi baba, ni mimi mama, mnavyoniona hapa sina hata viatu. Ugali wenyewe ni wa shida. Sina wa kunisaidia, mwenzangu ni tajiri. Na kamati ninavyoibeba hapa mpaka ifike kule ni 50,000. Saa hizi mimi nitapata wapi 50,000? Nikarudi tena na vimbegu vyangu. Mpaka saa hizi sina hata shamba. Shamba lile ameninyang'anya mwenzangu. Nitaenda wapi mimi? Naomba jamani, meza hii munisaidie. Nimebaki bila kulima.
Imekuwa ni tatizo kwetu, yaani bila kufanya lolote lile, kwamba Makuka hii itaendelea kuwa na mzozo huu milele daima siku zote bila kufanya lolote, na tusipotatua hili litaendelea daima siku zote. Niwaombe viongozi, kwa msaada wenu, kama mmeliona hili, tunaomba msaada wenu tusaidiwe. Kugombana na wakulima hatuwezi, na wafugaji hatuwezi, kwa sababu wanakuja na mikuki na mishale. Sasa mama kama mimi jamani, nitapigana naye? Siwezi. Naonelewa. Na nikija ofisini analeta ubabe, anataka hela ambayo yeye anataka, sio wewe ambaye unataka. Anataka yeye ambaye anataka kutoa, wewe upokee hiyo hiyo, anakulazimisha. Hatutofika.
Waheshimiwa mliofika leo hapa, mimi ni mtu mzima sana, lakini mimi ni mfugaji. Kero ya eneo la bonde la Ufa hili ni malisho cha kwanza, yaani malisho ya mifugo, wafugaji hakuna, na serikali haijawahi kupima wakaambiwa kwamba wafugaji wanaanzia hapa wanaishia hapa, halipo. Mpaka leo hii tunaonekana sisi wafugaji tunanyanyasika kila kunapokucha. Ukienda mashariki mashamba, ukienda bondeni ndio kwenye mashamba mashamba. Sasa ng'ombe zikae wapi?